Okay. Sasa let's go for a very short drive. Kwa sababu nasema short kwa sababu kiukweli hii gari haitakuwa na vipengele vingi sana. Sasa testing first tunatakiwa tuangalie ina test vipi rough road. How does it drive the rough road? Sasa hiki kiti changu hapa naweza nikakinyanyua juu, lakini hapa naona kimeshafika mwisho. And kwenye hii design au niseme hii platform ya T32, wametumia monocoque design, lakini mbele kumekuwa kuna MacPherson strut suspension ambao kunakuwa kuna coil spring, alafu kunakuwa kuna shock up, alafu chini kunakuwa kuna control arm moja au wanaitaga wishbone arm ya chini tu, sio double, single wishbone. Sawa. Lakini pia ukienda kuangalia nyuma unakutana na similar setup, umeona, ambayo inakuwa ni coil spring na shock up pamoja na lower control arm, umeona, maybe na some few links, ambayo it's a fairly common design kwenye compact SUV kuwepo, kwa sababu cha kwanza ni very cheap, hata kuimaintain pia ni sio hela nyingi sana, unaona. However, haijawa designed kwa ajili ya off-road driving mara kwa mara. Kwa hiyo hii gari sio ya kuipeleka off-roading sana, mimi naweza ngaita more of a soft roader, yani soft off-roader niseme, umeona. Lakini katika ikatokea siku umepeleka off-road kama hivi, rest assured kwamba inaweza ikaperform vizuri. Vitu vya kuzingatia tu ni kuhakikisha kwamba unakuwa una tairi ambazo zinakuwa zina profile kubwa kidogo, umeona eh? Yaani ukiwa una tairi ambazo ni low profile kwenye barabara zetu hizi, inaweza ikawa ni a bit of a changamoto. Tunapita lakini pia kwa nini? Yeah. Umeona, kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia kama kuhakikisha kwamba unakuwa una tairi ambazo sio za low profile. Umeona? Ambazo sio za low profile. Hatuwezi kupita.
Hichi kitu kizuri. Sidhani
Ni kama tunapita. Yeah. Sasa hizi hapa ni sense ambazo zinakuwa zina sense watu ambao wako nyuma. Sasa kuja kwenye swala la technology, umeona hii ina sense, huku ina sense, watu wakikaribia kuigusa gari inakuwa nakwambia kabisa. Sasa hii inasaidia sana kwenye unapokuwa una manuva kwenye sehemu ambazo zina bana bana, kama hapa jamaa anataka atuforce tupite sisi hapa, wakati gari inatuambia kabisa kwamba hatuwezi kupita, lakini Mtanzania anakwambia unaweza ukapita. Sasa sisi hatuwezi kukubaliana na hicho kitu. Yes. Sasa apparently hapa tumejikuta tupo kwenye zingiti niseme la kisiasa.
La kisiasa. Mheshimiwa anarudisha fomu.
Mheshimiwa anarudisha fomu ya kugombea urais. Mwangu si we don't really care much about politics. Kwa hiyo this is none of our business kabisa and we couldn't care less. Sawa. So yes. So hivi unavyosikia vitu ambavyo vinapiga kelele mnavisikia hivi, hizi ni proximity sensors ambazo nilikuwa nimewaonyesha hapo awali kule nje kwamba zinakuwa zinakusaidia pale unapokuwa unataka kugonga kitu au unapokuwa umekisogelea kitu karibu to a point kwamba gari inakaribia kugusa. Kwa hiyo inakuwa inakwambia. Sawa. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni teknolojia za kisasa kuwepo kwenye magari kwa ajili ya watu ambao ni malena kama wewe. Sawa. Lakini kwa professional kama sisi hatuhitaji. Sisi tunasema tunafanya kitu cha kulengesha. Unaona, unalengesha na unatoboa vizuri. Lakini tukija kwenye point ambayo tunazungumzia awali kwamba when it comes to off-roading inafanya vizuri, inajitahidi, sio mbaya sana. Umeona? Of course usitegemee kupata comfort ambayo utaipata kwenye gari kama Land Cruiser, lakini you can rest assured kwamba yani comfort za kwenye gari kama Subaru utazipata. However, bwana wote utakubaliana na mimi kitu kimoja kwamba Outlander ina feel kama imekatwa zaidi kwenye rough road kuliko hii hapa gari. Yani this one drives more like a Subaru, yani Kama unaendesha Forester SJ ina feel hivi, yani unaona kama bonnet unapoona kama liko extremely far, alafu kama lina attractive yake nini, hivi ni vitu kwenye Subaru. Unaona, lakini inakupa confidence pia ya kuweza kufanya nini, kuendelea kuiendesha vizuri tu, ila tu haipo firm wala haijakaza sana kama kwenye gari zingine. So hicho ni kitu ambacho tume notice. Sawa. Sasa ukiingia lami, first thing unakuja ku notice ni transmission. Inakukumbusha kwamba ina transmission ya CVT. Lakini that being said, tuje tuangalie hizi gari engine ambayo ilikuwa inakuja nazo na gearbox ambayo ilikuwa inakuja nazo ilikuwa ni gearbox za aina gani na uwezo wake ukoje. Sawa. Sasa kwenye engines kuna engines nyingi, kuanzia kwenye engine ya HR16 ambayo inakuwa na CC 1600 na turbo. Kuna engine ya HR20 hapo ndo kama tu nini, no sio HR, MR20 ambayo ndo tuko nayo sisi hapa, inakuwa na CC 1990. Lakini pia kuna option ya engine ya QR20 kama ile iliyokuwepo kwenye Nissan Dualis za nyuma pamoja na Nissan Xtrail T31. Sawa. Sasa hizi engine zote zinakuwa mated either kwenye na mind you, hiyo engine ya QR20 inakuwa na CC 2500 if you didn't know. Sawa. Kwa hiyo zinaweza kaa mounted kwenye gearbox either ni ya 6 speed manual au CVT, ambazo nyingi sana zinakuwa zinakuja na CVT. Manual huwa mara nyingi iko extremely limited kwenye diesel model au zile trim za chini ndo zinakuja na manual, lakini nyingi zinakuja na CVT. Lakini pia kulikuwa kuna option ya DCT, dual clutch transmission, lakini hii tuachane nayo. Sawa. Sasa overall ukija kuangalia hizi engine za HR16, sijui MR20, QR20 ni engine ambazo tumeshazizoea kwenye Nissan, ni engine za muda mrefu, yani zimekuwepo, niseme kama QR20 imekuwepo muda mrefu sana na matatizo yake mengi tunayajua. Sawa. However, when it comes to reliability, niseme kwenye swala la reliability ni engine ambazo ziko reliable, sio kama ni engine mbovu. Sawa kabisa. Yani mimi nitakuwa mwongo nikisema sasa hivi tu kwamba hizi engine za kwenye Dualis na X-Trail sio ni engine mbovu. Hapana. Sawa, they are very reliable engines. Ukitokea ubovu basi ujue kuna mchango mkubwa ambao nawe umechangia wewe mwenye gari kuifanya hiyo engine kuharibika. Sawa. However, tukija kwenye gearbox ambapo tumesema kuna kwa option ya 6 speed manual pamoja na CVT na DCT. Hapa ndo kunakuwa kuna changamoto kubwa, sawa, kwenye hizi gari ambayo inakuja kutujibia ile swali letu ambalo tumeliongelea kwamba ni changamoto gani ambazo unaweza ukazipata au tegemea kuzipata ukiwa na Xtrail T32. Gari ambayo tumesema ni Nissan, wamejitahidi sana kuireinvent na kuiweka kitofauti kama tulivyo tumezoea. Hata changamoto kwenye gearbox inakuja kwenye gearbox za CVT. Sawa. Sasa hapo kuna issue mbili za kuziaddress. Issue ya kwanza ni kwamba kama mtu unakuwa unatumia hii gari, utaamua kununua hii gari kwa lengo la kufanya nayo safari ndefu, unakuwa unasafiri nayo mara kwa mara, mara kwa mara, unasafiri nayo umbali mrefu, na ukapata kwenye gearbox ya CVT, the biggest issue ambayo utakuwa unakutana nayo ni kwamba oil ya kwenye gearbox itakuwa ina overheat mapema sana. Sawa. Kwa hiyo jitahidi sana either uwe unatumia coolant ambazo ziko vizuri ili kuhakikisha kwamba zinapoza ile hydraulic vizuri, kwa sababu coolant kwenye hizi engine coolant huwa inaingia kwenye oil cooler kwenda kupoza gearbox oil. Kama utotaka kutumia coolant ambayo ni nzuri au utaona pengine hiyo option sio ideal sana kwako, unashauriwa kufunga aftermarket oil cooler ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi, ambazo zinakuwa na pia hata cooling capacity yake inakuwa ni nzuri zaidi. Sawa. If you fail to do those two things na unafanya safari ndefu na hii gari, amini nakwambia utoboi. Utoboi, yani utakuja kukumbuka maneno yetu. Sawa. Na hii nimetumia mfano tu ya watu ambao wanafanya safari ndefu, lakini pia mimi ningeshauri sana hata mtu ambao uko mjini unafanya safari za town mara kwa mara, ndo daily driving car yako hii hapa, usipoweka hiyo oil cooler ambayo ni aftermarket ambayo inaweza ikapoza vizuri, basi jitahidi sana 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 always unakuwa unatumia coolant ambazo ni nzuri kwenye kufanya cooling ya gari yako, kwa sababu hiyo coolant pia itakusaidia kuna fine kwenda kupoza hiyo hydraulic kwenye gearbox. Sawa. So hiyo ni issue ya kwanza kubwa ambayo inazicost hizi transmission. Issue ya pili ambayo inazicost hizi transmission ni kwenye hydraulic yenyewe ambayo inakuwa inawekwa kwenye hizo gearbox.
Mind you guys, kila siku tukiwa tunafanya review hizi gari huwa tunapigia kelele kwamba jamani, gearbox za CVT ni nzuri kwa sababu ni nyepesi, zina offer good fuel consumption, lakini ni gearbox ambazo yani zinahitaji matunzo makubwa sana kutokana na nature yake inavyofanya kazi. The fact kwamba haina gears, inatumia chain, tayari it's a problem, umeona? Kwa sababu sasa hivi wewe kwenye gearbox ya CVT you entirely depend on friction kuweza kutengeneza torque. Kwa if you want to have more torque, you're gonna have more friction kwenye gearbox yako. And more friction inapelekea kuwa na more heat, inapelekea kuwa na more wear and tear. Those are just the similar problems ambazo huwa tunakutana nazo kwenye transmission za CVT pretty much kila siku. Kwa hydraulic ambayo unakuja kuiweka kwenye hizi gearbox, jamani, zinatakiwa ziwe ni original ambazo manufacturer amerecommend. Isiwe hydraulic ambayo fundi mwasha amekwambia uweke, kwa sababu unamwamini fundi, basi unaamua kuweka. Fanya checking, cross check na mwenyewe ajihakikishie ni yenyewe. You do that, you are good with this gearbox. Ukifanya mzaa kwenye hiyo swala, trust me, utakuja kusimulia stories za kutisha kuhusu hii gari. Sawa. So that's the biggest challenge ambayo we highly recommend, ambao mtu unatakiwa upay attention ukija kwenye T32. Sawa. Vitu vingine vyote, this car is damn near perfect. I would say damn near perfect kwa maana gani? Yaani ukianza kufananisha na likes za gari kama Subaru Forester, sijui Mazda CX-5, sawa. This is still, yani bado imejitahidi sana. Kuna vitu ambavyo inakupa vya extra ambavyo kwenye gari zingine huvipati. Au kama ukivipata basi ni kwenye model ambazo ni za mbele sana. Lakini hii tuko nayo hapa si ni mwaka 2014. Umeona, lakini ina vitu vingi. Ina option mpaka ya radar cruise control. Imagine. Can you believe that? Radar cruise control, bro. Sawa. Kwa hiyo that being said, ukija kuangalia kwenye swala la overall performance. Sawa. Sasa hizi ni, kumbuka hizi ni compact SUV, ni vigari ambavyo kiukweli sio vigari vya performance. Ni magari ya familia ya kutumia mjini na maybe on a short trip. Kwa hiyo usitegemee kupata kila performance kwenye hizi gari. Sawa. In terms of acceleration au hata power tu yenyewe kama yenyewe inavyokuwa delivered. Sawa. Na hata ukija kwenye consumption pia na inakuwa hivyo ni makusudi, sababu ukija kwenye consumption kama nilikuwa naambia kwamba sababu ni gari ambayo ni ya familia, ni ya kila siku kutumia, inatakiwa na consumption nzuri. Sasa Nissan wao wanasema hii gari inaweza ikacheza consumption yake ya mafuta inaweza ikacheza kuanzia kwenye kilomita 11 mpaka 12. 11 ni kama let's say kwa mtu ambaye unaweza kama wewe unaendeshea kwenye four wheel au umeweka kwenye four wheel automatic, unaweza kupata kilomita 11, lakini average itacheza kilomita 12 per liter. Which again sio mbaya kwa sababu ukianza kuangalia likes za magari mengine kama Mazda hizi, CX-5 hizi, Forester, zote zinacheza kwenye range hiyo hiyo 10 mpaka 12 hapo. Kwa hiyo hawajacheza mbali sana. Sawa. Na speaking of swala la four wheel, hii gari inakuja na hii option ambayo tumeambia hapa, ambayo tumeshaelezea inafanya ile kazi, so you all know that. Kama sasa hapa inaendesha kwenye 2 high, kwa nakuwa navuta tairi za mbele peke yake, lakini nikiamua kuweka kwenye 4 auto, kwenye auto yenyewe automatically itakuwa inafanya torque vectoring, inaangalia kama barabara inaruhusu, inaingiza the two wheel. Kama barabara inataka gari iwe na four wheel, ina alter ile torque kwenda kwenye tairi zote nne kuwa na traction ambayo ni nzuri zaidi. Sawa. And that being said, hakuna mengi sana kuongea kuhusu hii gari. Zaidi tu kwamba okay, hata ukija kwa mfano ukaangalia kwenye bei, bei yake sio mbaya sana. Yaani inacheza mule mule kwenye bei za kina Forester. Of course ipo juu kidogo ya Mazda, lakini hazijaachana mbali sana. Kwa hiyo that being said, kama bado hujaangalia au huja download application ya Cassandra, una fail. Sababu hii review utaishia kuangalia vipande vipande tu Instagram, utaweza kuangalia review yote unless uwe na application ya Cassandra ambayo inapatikana Play Store au App Store. Kwa hiyo kazi ni kwako. Cheers.